Think ukimya ambao nimeuchukua ulikuwa ni muda mrefu mtu kutengeneza story yoyote, lakini kwa sababu mi sikusema story yangu, sikuwepo kutetea story yangu, kutetea kitu changu, ilikuwa ni rahisi mtu kupandikiza chochote na kikakua, kwa sababu mi sikutoka kutoa ushahidi.
Mm. Okay.
Lakini sio kitu nachokifanya, na maisha ya kuangalia na ndoto za kufuata, na wengine wanatengeneza image kwa kila mtu ambavyo yeye anataka kutengeneza.
Mm. Mm.
Tunafanya kazi ambazo zinaangaliwa na watu wengi, so kila mtu anaweza kumudu competition, so vitu vingi vinaweza kutokea.
Kwa sio kweli kwamba ulitumia drugs wala ukwenda rehab.
Sijawahi kuwa rehab, niko nyumbani na mtoto wangu mchana na rekodi usiku.
Mm.
Yes.
Umeoa?
Na bado sijaoa.
Unaishi na mwanamke?
Yes.
Muda gani? Muda gani mnaishi wote?
Tangu tumekuwa na mtoto tu.
Miaka 2 na.
Yes, lakini tunajuana miaka mingi sana.
Kwa mlikuwa wote mnaishi nyumba moja?
No, nasema tunajuana miaka mingi sana, lakini tumeanza kuishi pamoja ile nyumba moja tangu tulipokuwa na mtoto.
Yaani ile kuishi yeye na yeye nyumba moja ilikuwa ni lini?
Almost mwaka na miezi 6 sasa.
Kwa kisheria au mke wako?
Of course ni mke wangu, najua miaka 8.
Mm.
Imagine that.
Do you have any plan ya kuoa labda to make it official?
Of course ni kitu kikubwa kwenye maisha, ni stage kubwa kwenye maisha, ndio maana hata inavyokuja nafikiri ije wakati wewe umepanga kila kitu chako.
Mm.
Yes, ni kitu ambacho ukikifanya inabidi uhakikishe uache furaha ya kujuta siku moja kwenye harusi yangu nilifurahi nini.
Okay.
Yes. Sasa heshima unapojua maana ya mtu, kuna vitu utaviruka tu.
Mm. Mm.
Yes, kuna vitu utaviruka, ndio tunasema heshima inachukua nafasi yake.
Okay.
Yes.
Nilikuwa nasikia yule msanii anaigiza igiza Doki. Uliwahi kuwa na mahusiano naye?
No.
Hujawahi kuwa na mahusiano naye. Kwa nini walikuhusisha naye?
Basi unaona vitu vingi vinahusishwa kwenye maisha. Kwa unaweza usishangae na nafikiri mimi nahusishwa mara chache, na kwenye maisha watu wanahusishwa na vitu vingi.
Mm.
Pengine mtu anaweza kuona na mtu. Nilikutana na Doki Zanzibar kwenye show na alifurahi kuniona kama msanii na nilirudisha heshima yake kama mtu ambaye amefanya vitu kwenye sanaa.
Mm. Mm.
So tulipiga picha tena backstage, hakuwa na kitu chochote baada ya pale.
Mm. Mm.
So just a pic.
Kwa hiyo ni picha tu aliunganisha unganisha,
Just a pic.
hamjalala wote, labda ile usiku mmoja one night stand.
No, no, no. No, hapana.
Unamuonaje muonekano wake? She's still beautiful.
Of course ni mwanamke anatakiwa kupewa heshima yake.
Mm.
Yes.
Unazungumzaje uzuri wake?
I think sio sehemu yake sana, kwa sababu hatujui tunatengeneza nini, tunabomoa nini, lakini anatakiwa kupewa heshima yake.
African beauty. Kwa nini walikuingiza kwenye mahusiano naye? Yaani mimi niliona nikashangaa. Kiukweli, achana na picha, tuongee ukweli.
I'm serious, nimesema story ya kweli. Hata nikisema mara 10 nitasema hivyo hivyo kwa sababu kitu cha kweli.
Unaogopa maswali kwa sababu unaishi na mwanamke na ana mtoto.
No, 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 no.
So you have to lie.
No, sidanganyi kwa sababu nahofia nani ananisikiza.
Mm.
Speak from my heart.
Mm.
Nasema ambacho ninacho. Kwa hata nikidanganya nitajisikia vibaya. Mimi sio mtu wa kudanganya, mimi vitu vyangu vyote huwa nakwenda real.
Umekuwa na mahusiano na watu wangapi before kuamua kusettle na kuwa na mtoto? Idadi ya haraka haraka ile maximum.
I think yeah, sioni faida ya kupata hiyo idadi sasa hivi hapa.
10 wanafika?
No, no, no.
20.
No, no, no.
Mm.
Kuna muda hata kama wewe ukinipush nitataka nikudanganye for the good. But sometimes tunadanganya kufikia
Hasa ukiwa unakwepa kwepa maswali mimi nakosa nachokitaka unajua.
unachokitaka wewe sometimes kibaya kibaya kusikia, sio kila kitu unachokitaka wewe ni kizuri.
It's not about me, it's about the people ambao wanasikiliza, wataanza kuboreka, sijui radio.
Hata you see, watu wetu wanaotusikiliza, come on people, hawataki kusikia hizo namba bana.
Are you sure?
I'm sure, I'm serious.
Nikuonyeshe message mpaka nimeweka pembeni hapa simu.
I'm serious.
Maana naona yale yale tu low key, drugs, sijui vitu gani. Nilitarajia kweli kuona kwenye Fiesta, unajua ile mwaka 2018 alafu perform.
Yeah, sure. Tumekaa kweli kimya muda mrefu, tumekaa ndani.
Mm.
Si wenyewe tunahamu kukutana na watu wetu. Tunatamani kuwa kwenye stage kwa ajili ya watu wetu.
Mm.
But tunawaandalia vitu vizuri sana, wakituona kwenye stage we enjoy, full band, manini manini, so trust me, tunajipanga vizuri sana kuanza kufanya hiyo kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa unajiandaa kwanza alafu utarudi tour.
Yes, tutafanya tour.
Tour dunia nzima au hapa tu Bongo?
Tulikuwa na mialiko mingi sana nje ya nchi na tulikuwa tunaamini kwenye kuongezea burudani zaidi ili tukienda tusiende kuperform too much peke yake au muziki peke yake kama utanipenda peke yake. But tunaamini hii ni time nzuri sasa hivi kwenda perform popote ambapo tutataka kwenda.